Nisipokuwa rais, nisiwe nongwa kwa kulifarakanisha taifa la Tanzania. Nisiwe nongwa. Na wale wote wanaojaribu kuleta machafuko ya aina yoyote wajue The Hague ipo. Tumebaki siku kama 50 na ngapi, hawezi kurudisha moyo wa Tanzania. Na nimesoma kwenye mitandao mingi ya kijamii mingi tu wanasema wamtukane Lowassa, wamshutumu Lowassa, wafanye nini? Sisi ugomvi wetu ni CCM, CCM lazima hiyo ondoke. Tunachotafuta ni mfumo uondoke, tuwe na Tanzania mpya, mama Tanzania anyonyeshe kizazi hiki na vizazi vijavyo. Tamka mwenyewe jana kwamba haya ninayoyasema kama yanampendelea fulani fulani ni kutokana na msimamo wa niliyoyaeleza. Na yeye angekuwa anamjadili mtu badala ya kujadili hoja. Siku zote tunasema tunajadili hoja, sio watu. Lakini ukisikia taarifa yake yote mpaka ya uchochezi wa udini na ukisikia viashiria, tunajua unasema mimi nimesomea masuala ya tahadhari ya majanga. Hutakiwi kuwa reactive, unatakiwa uwe proactive, uone kesho itatokea nini. Kati ya vyombo vya habari hata vilivyokuwa vinasema vitafanya marudio, ni chombo gani kilichofanya marudio usiku kwa gharama yote? Akili nywele, kila mtu majibu mnayo. Lakini kuibuka, wewe ni kiongozi wa chama, umeshiriki kwenye mchakato wote, na demokrasia inavyosema siku zote, wengi watu. Anakiri kwenye kamati kuu alishiriki kwenye mchakato wote. Na mimi niwe mkweli mbele ya Mungu, tarehe 20 ya mwezi wa 7, siku ya Jumatatu, tukiwa na Profesa Lipumba, Mheshimiwa Lowassa, Mheshimiwa Mbowe na hao wengine wote na hao watendaji, Dr. Slaa akiwa katibu wa anayeratibu masuala ya Ukawa, Edward Lowassa hajawahi kutamka kwamba eti nikija ndani ya Ukawa na kuja na wabunge 50, hajawahi kutamka. Eti nikija ndani ya Ukawa nitakuja na wenye viti wa mikoa 22, hajawahi kutamka. Eti nikija ndani ya Ukawa nitakuja na wenye viti wa wilaya 88, hajawahi kutamka. Na alikuwa na ratibu kikao hicho ni Profesa Lipumba tu mbele ya Mungu. Alichosema, alichoulizwa, maswali alikuwa anaulizwa na wale wasaidizi wake wengine walikuwa nao, alisema walivyokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi walikuwa wanamshabikia, wanamuunga mkono. Hakusema eti atakuja nao ndani ya Ukawa, hakusema hivyo. Niko tayari na mbele ya Mwenyezi Mungu. Au sawa, tuache pembeni, hata kama hakuja nao, hivi kweli hakuja na kundi la Watanzania la kutosha? Mafuriko yote ya Jangwani tungeyapata wapi sisi? Mafuriko yote ya Arusha tungeyapata wapi sisi? Maeneo mbalimbali. Huyu bwana ana nguvu na ni nyota wa Tanzania inang'ara. Wamchukie, watambikie, wapige uganga wao, hawatamweza Edward Ngoyai Lowassa. Mimi naambia hawatamweza. Na namwambia mzee Lowassa wala asiwe na wasiwasi wowote. Akitaka hata aje apumzike nyumbani, Watanzania wameshamchagua tayari. Kwa hiyo anafanya haya eti hana chama cha siasa, sio sahihi kabisa, sio ya kweli. Aliratibu mchakato wote na hata picha zilitoka hadharani, wanakutana Bahari Beach, alikuwa pembeni wanazungumza na Edward Ngoyai Lowassa. Sasa ya kusema kwamba hakujua mambo haya, hapana, sio sahihi. Ushawishi wa Lowassa kuja Ukawa, jamani, sio ushawishi wa Lowassa tu, wengi tu walishawishiwa, sio Lowassa peke yake. Walishawishiwa wengi wajiunge kwa sababu ya katiba, katiba, katiba. Na tulizungumza siku nyingi tu. Tunashawishi waje ili tuwe na sauti, kwa sababu lawama nyingi Watanzania walikuwa wanaaminishwa nao kwamba hawa hawana uzoefu. Kwa hivyo mkiwapa madaraka wataipeleka nchi kwenye vita. Je, Sumaye ameiongoza serikali kwa miaka 10 kama kiranja wa mawaziri, waziri mkuu, ataipeleka nchi kwenye vita? Mheshimiwa Mkapa alivyoenda kutibiwa operation kubwa, Sumaye alikuwepo, nchi iliingia kwenye vita, iliingia kwenye machafuko. Kwa hiyo hizi siasa nyepesi nyepesi hizi hapana. Mheshimiwa Lowassa miaka yote amefanya kazi serikalini, wa mawaziri sehemu mbalimbali, mpaka waziri mkuu aliyemteua kuwa waziri mkuu wake wa kwanza si Jakaya Mrisho Kikwete. Machafuko yametokea wapi? Kwa hivyo Kwa hivyo Dr. Slaa Dr. Slaa alishiriki katika kumshawishi Edward Lowassa ajiunge. Na haya masharti kwamba mimi ni asset au ni liability. Hebu tu wa kweli, mwaka 95 Dr. Slaa alivyokatwa jina lake kutoka Chama cha Mapinduzi, sababu aligombea ubunge, wala asingekuwa, angekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi angekuwa amefikia pale alipofika. Akakimbia CCM akajiunga na Chadema. Lakini alivyojiunga na Chadema, Mzee Mtei wakati ule na kina Mzee Bob Makani akiwa katibu mkuu, nilikuwa pale Arusha na kina marehemu Emmanuel Petro Ole Sirikwa, hakupewa japo tulikuwa NCCR na Chadema pale na yule mwingine wa NCCR tukamwambia atoke kule Karatu, Dr. Slaa akagombea kule Karatu, wanabishana yule mwanasheria, hakupewa masharti yoyote. Mbona yeye ameweza kufanya siasa nje ya CCM kwa amani na utulivu na mpaka akafurahia yote yaliyomfikisha hapo alipofika. Sasa swala la kumhusisha Baba Askofu Gwajima kwamba alishiriki, alifanya nini, mimi ni kweli sikuwahi kukutana na Baba Askofu Gwajima kama alishiriki, kwa sababu labda yeye, kwa sababu unaona hata Baba Askofu Gwajima alivyokuwa amelazwa TMJ hospitali wakati akiwa wanatuhumiwa kutoa lugha ambazo hazikuwa nzuri kwa Baba Mwadha Mapengo, alafu akalazwa hospitali ya TMJ, aliyekuwa karibu na Gwajima, picha zote mlipiga ni nani? Ni Dr. Slaa. Kwa nini MBATIA unawasemea viongozi wa dini TBC? Kwa nini wasije wakajieleza wenyewe? Hivi ulikuwa unahitaji maaskofu waje wasimame hapa au mashehe waje wasimame hapa waanze kujitetea kwamba tumekula rushwa au hatujala rushwa? Waje wajitetee. Na waomba maaskofu wasifanye hivyo, na waomba mashehe wasifanye hivyo. Huyu aliyezungumza huyu ni kiongozi aliyekuwa ndani ya Ukawa, na sisi tunayaeleza kwa Watanzania ya ukweli. Richmond tukio la kupangwa au vipi? Hebu tuulizane Doans, Richmond alafu Doans. Waliposhinda ile kesi mahakamani, taifa la Tanzania likaambiwa lazima lilipe mabilioni. Viongozi hao wazee wao wanasema sijui, wanaosema leo hii kwamba ufisadi ufisadi, walisema hawatakuwa tayari kuhakikisha fedha hizi zinalipwa na Mzee Sita. Kwa hivyo tu swala la msimamo wetu juu ya Dr. Slaa. Msimamo gani juu ya Dr. Slaa? Dr. Slaa ni raia wa Tanzania, ametangaza yeye mwenyewe. Sisi tutakuwa na muda wa kwenda kukaa na kujadili na kwamba tuna msimamo gani juu ya mambo haya. Au labda kwa sababu alisema labda sijui hawa ni choo sijui na nini. Hivi choo ukikipeleka ndani ya chumba, si ndio unajihifadhi vizuri, ndio inaitwa master bedroom. Sasa self contained. Lakini hawa wanajaribu kututoa kwenye reli. Tuachane na kampeni zetu, tuache kuwa focus wa Tanzania, tuanze kujibizana mmoja baada ya mwingine. Hivi ndugu zangu, leo hii wewe unakoga mtoni, anakuja mwenda wazimu anabeba nguo zako anakimbia nazo, alafu wewe unatoka ukiwa uchi unamfukuza yule mwenda wazimu. Atakayeonekana mwenda wazimu ni nani? Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.